Yatabadilika, huduma zako zitabadilika, biashara zako zitabadilika, kiroho chako hata wewe mwenyewe utasema toka nimekutana fulani, mimi si yule tena, ni mtu mwingine katika jina la Yesu. Unapoona watu wanafika mbali, sio kwa sababu kuna eti wao wameamua, kuna watu nyuma yao, watu wenye thamani wanawapushi katika jina la Yesu. Akidondoka namwambia inuka, inawezekana kuinuka tena, nenda katika jina la Yesu. Biashara zangu zimegoma, biashara ndivyo zilivyo, zinahitaji uvumilivu, usikate tamaa, nenda na kesho kafungue duka, sijauza, rudi na kesho kuja kafungue. Baada ya mwaka tunakutana na drive, unaambia nilikuwa nimechoka hata kufunga biashara, nilipokutana tuna Elisha akanitia moyo, leo si yule tena. Biashara yangu imebadilika kwa sababu nilijengewa roho ya uvumilivu, roho ya kuthubutu, na ndio maana leo niko hapa. Watu wenye thamani.